Ni mkutano uliowaleta pamoja zaidi ya waendeshaji bodaboda 200 na afisa mkuu wa trafiki katika kaunti ya Bungoma Nyazua Lwembe, huku viongozi hao waendeshaji bodaboda wakiapa kufanya kazi salama na maafisa wa trafiki.
Wakivuta pikipiki.
Usipofata sheria na masharti ya barabarani, Bese amesema ya kwamba atakushika na akikupeleka pale hakuna vile utajiokoa, kwa sababu mpaka lazima sheria ifate mkondo wake. So tunaomba wanabodaboda wote wakaweze kutumisha sheria za barabarani.
Bodaboda hao wamesema kuwa kutokana na mafunzo wanayopata kutoka kwa afisa huyo wa trafiki Nyazua Lwembe, kumeshuhudiwa kuwepo kwa upungufu wa ajali barabarani zinazosababishwa na waendeshaji bodaboda.
Tangu tu engage na polisi wa traffic, mambo ya accident zimepungua kwa sababu wanakuja kila saa kutufunza. Accident zimepungua, saa hii hazipo.
In case of pikipiki yako ipotee, ni mara moja kucommunicate katika station zozote ziko within county usaidike. Accident ikifanyika mahali, tunaangalia tu number plate mara moja, communication inakuja, unasaidika mara moja. So ninahimiza watu wa bodaboda wote mjiandikishe katika stages, ujulikane na chairman na hiyo information ifike.
Ni mafunzo ambayo huandaliwa na waendeshaji bodaboda hawa ili kudumisha usalama na utovu unaoshuhudiwa miongoni mwa waendeshaji bodaboda, wakiapa kufanya kazi hiyo kwa njia inayostahili ili kusiwe na tabia sawia na hiyo.
Hali ya uhalifu imepungua katika mji wetu. Ningependa kuhimiza wanabodaboda, nikiongea swala la pili, ya kwamba wahakikishe wamejiregister katika stage, wako na chairman, kwa sababu security matters. Tunahitaji ukuwa umeregister mahali katika station fulani, katika stage within the county, so that ukiwa na challenge yoyote unaweza saidika mara moja.